Kwenye familia. Hutaki kutamani, yani kama kuna vitu ambavyo wewe huvioni pale nyumbani vikifanyika kwako, wewe ndio unatakiwa kuvitafuta. Yaani maisha ya baba na mama yale ni maisha ya kwao. Mwisho wa siku baba na mama wataondoka, watazeeka, lakini wewe utakwenda kuishi. Kwa hiyo ukisema kwamba kosa linakuwa na mzazi tu, hata binti pia naona makosa.
Habari za leo?
Salama, habari za kwako?
Ni nzuri, namshukuru Mungu. Watu wanatamani kukufahamu, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Violet Konyani.
Okay, na wewe katika shule ya Benjamin ni nani?
Mimi ni mwalimu, nafundisha Benjamin Sekondari.
Okay.
Ya, lakini mimi pia ni mwalimu wa ushauri nasaha kwa watoto wa kike, ni mwalimu ambaye nalea watoto wa kike pale shuleni.
Okay, vizuri sana, kazi nzuri ambayo unaifanya. Lakini turudi nyuma kidogo. Wewe umemaliza chuo mwaka gani?
Nimemaliza chuo mwaka 2007.
2007.
Ndio.
Kitambo sana.
Kitambo.
Na masomo gani ambayo umehitimu nayo? Kwa sababu umesema ni mwalimu. Yes.
Mimi nilisoma geography na Kiswahili. Na ndo masomo ambayo nina specialize kwenye kufundisha, japo geography sikuifundisha sana, nimefundisha sana Kiswahili na sasa hivi nimepewa somo jingine linaitwa life skills. Unajua sasa hivi mtaala unabadilika eh? Nimeongezewa somo lingine la life skills, elimu ya watoto, tunawafundisha elimu ya maisha kwa ujumla.
Okay. Experience. Umepita shule ngapi mpaka umefika Benjamin?
Kufundisha. Sijawahi kuenda shule nyingine zaidi ya Benjamin. Mimi nilianzia kazi Benjamin na mpaka leo niko Benjamin. Huu mwaka wangu wa 19 Benjamin Sekondari.
Hongera sana. Watu wana mambo mengi sana. Sasa sema na walimu ushauri mbalimbali, ni kitu gani hasa ambacho nakiona kwamba ulikiona mpaka ukaamua sasa kwamba niwe natoa elimu kwa mabinti, natoa elimu kwa kwamba sawa?
Niliona changamoto kuhusu wanawake, changamoto kuhusu mabinti, hasa kutojiamini. Wakati mwingine unakuta tuna vingi kwamba sio nafasi yetu wanawake ambazo yao. Kwa hiyo mimi wakati niko kazini katika harakati za upande mwingine, unajua hiyo pia ni passion. Niliona hiyo fursa. Kwa hiyo nikasema mwalimu siwezi kupitia kufanya kazi. Na uwezo wa kufanya vitu vingine. Kama nina uwezo wa kumsaidia mtu mpaka akamaliza akaja kuwa na maisha, siwezi kushindwa hata kumsaidia mtu mwingine yoyote, na akaweza kujitambua na kufanya vitu vingine. Nikaanza kufanya kazi na wanawake na binti, Mungu akanipa kibali taasisi yangu inaitwa Women Empowerment Development. Kwa hiyo ninaendelea kuwafundisha wanawake. Ni changamoto tu mbalimbali ambazo niliziona, nikaona kwamba na mimi naweza nikaweka mchango wangu pale katika kuhakikisha wanawake wanajitambua, mabinti wanajitambua na kuweza kuziona fursa ambazo wakati mwingine hatuzioni lakini zipo. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo dunia, teknolojia inabadilika, mambo yanabadilika kwenye dunia, ni kitu gani ambacho nakiona hasa kwa mabinti wa kizazi hiki ambacho wanaenda tofauti na vile ambavyo sasa wewe kuna changamoto uliziona kwamba inabidi wakae kwenye mstari huu? Ni kitu gani ambacho nakiona ni kikubwa ambacho hakijatiliwa maanani sana?
Mimi nachokiona sasa hivi kikubwa sana, labda nizungumzie kwenye swala zima la mitandao. Yaani jamii, yani sasa hivi jamii imekuwa iko hapa eh? Yaani vitu vingi sana vimekuwa vinaonekana kama sio ni artificial sana. Yaani unakuta watu wanaweka vitu vyao public mno kiasi kwamba unakuta hata binti mdogo anaona kama haamini kwamba mimi pia naweza nikakua, nikafuata mchakato, nikaja kuwa mama, nikaja kuwa mfanyakazi, nikaja kuwa nani. Kwa hiyo unakuta mabinti wengi wanatamani shortcut. Ehe, wanatamani kuona fulani ana gari zuri au fulani ana maisha fulani. Unakuta na wenyewe wanapata vurugu sana kichwani, wanaona kwamba maisha ni marahisi sana, lakini kiuhalisia maisha sio marahisi hivyo kama ambavyo wao wanadhania. Kwa hiyo maana yake tunatamani kuwasaidia, kuwaambia kwamba unaweza kuzaliwa kwenye familia. Hutaki kutamani, yani kama kuna vitu ambavyo wewe huvioni pale nyumbani vikifanyika kwako, wewe ndio unatakiwa kuvitafuta. Yaani maisha ya baba na mama yale ni maisha ya kwao. Mwisho wa siku baba na mama wataondoka, watazeeka, lakini wewe utakwenda kuishi. Kwa hiyo ukisema kwamba kosa linakuwa na mzazi tu, hata binti pia naona makosa. Si unaona? Unajua zuri, unajua baya. Kwa hiyo ukiona hili ni baya, maana yake wewe unatakiwa kujifunza ili ukatengeneze yakawe mazuri zaidi, usibaki katika ubaya. Kwa hiyo inawezekana mzazi anaweza akachangia binti akaharibika, lakini inawezekana pia binti yeye mwenyewe kwa rika la wenzake akapata vitu vya kumfanya akawa mbaya au kwa tabia.
Zake yeye mwenyewe. Sababu mwisho wa siku ni wewe binafsi ambaye ndio unatakiwa kufahamu kwamba kesho na kesho kutwa mimi ndio naitamani kuwa na maisha bora. Sasa natamani kuwa na maisha bora, natakiwa nifuate misingi gani? Maana yake niwe na nidhamu, niwe binti ambaye najiheshimu, niwe binti ambaye na uwezo wa kuongeza thamani, naweza kujifunza, lakini naweza pia kupalilia ndoto zangu. Nini natamani? Kile ninachokipenda maana yake ndio kitakachonitengenezea mimi kuwa na kesho bora. Kwa hiyo kwenye hapo wala siwezi kumsemea mzazi, wala siwezi kumsemea binti, kwa sababu wote inawezekana wakawa na mchango au wasiwe na mchango. Kila mtu ana namna ambavyo anatakiwa kujitambua. Yes.
Kuna mabinti wengi wapo vyuoni au wengine wapo advance, ni kidogo umri ambao wameanza kujitambua au wameingia kwenye utu uzima.
Ndio.
Kuna namna ambavyo wanatamani kusikia, kujifunza kupitia watu kama ninyi ambao yes, mshapata elimu na mnauelewa, lakini hawapati ile elimu sahihi. Sasa wanatamani kusikia leo, unawaambia nini?
Mi niwaambie tu mabinti wazuri ambao wako vyuoni wasiwe na haraka. Wasiwe na haraka, haya maisha yapo, wasome, wawe na utulivu, wajue kilichowapeleka chuoni ni kitu gani. Kwa sababu mwisho wa siku wakifika chuo wanakutana na watu wengi tofauti tofauti, na kila mtu ametoka kwake na tabia zake za tofauti. Kwa hiyo wewe huna sababu ya kuiga tabia za mtu mwingine, kwa sababu mwisho wa siku utaharibu maisha yako. Wasiwe na haraka kabisa, haya maisha yanawezekana. Na ukitaka kufanya vitu vizuri zaidi, palilia hiyo elimu, kwa sababu mtu anayefanya kitu akiwa amesoma na yule ambaye hajasoma, tofauti huwa inaonekana. Kwa hiyo wawe tu wasome wazuri, mambo huku duniani watayakuta, na watakuwa mabinti wazuri, na watakuwa kuja kuwa wamama wazuri, watakuja kuwa viongozi wazuri, sababu tunategemea hao ndo marais, sijui ndo mawaziri, yani viongozi wote wakubwa wao hao ambao wako chuoni, sisi ndo tunaowategemea. Kwa hiyo waishi misingi mizuri wakiwa kule chuoni, mwisho wa siku watakuja kuwa mabinti bora kabisa.
Ushauri mzuri kabisa. Ukizingatia haya utafika mbali, binti wewe unayesoma chuo, unayesoma sekondari, unayesoma shule ya msingi. Lakini turudi nyuma, wewe umefanya kazi kwa muda mrefu sana kwenye ualimu. Tupe siri ya mafanikio. Na kuna vijana wanahitimu vyuoni, wanaenda kazini, nini wakifanye ili sasa kuweza, wanaweza wasiajiriwe moja kwa moja, lakini wakapata part time job. Nini wazingatie? Kwa sababu wewe una experience ya muda mrefu sana, waambie wanatamani kusikia.
Maana hapo umeniuliza kama vitu vitatu kwamba wanaweza wakapata part time au wanaweza wasiajiriwe na wakawa wamemaliza chuo.
Nini wakifanye sasa?
Yes, ndio hicho nachosema. Kwanza wakae wakijua. Unajua kazi zipo, eh? Kazi zipo, ajira hakuna. Kwa hiyo wasiache kutambua kile ambacho Mungu amewaumba nacho. Unajua sio lazima kila mtu aajiriwe. Kila mtu ana passion yake. Yes, kwa hiyo watambue wao ni nani, wameumbwa kwa nini, wanapenda nini, then waanze kupambania kile ambacho wao wanakiamini. Mwenyezi Mungu akiwasaidia wanaweza tu wakapata manufaa baadaye kupitia hata vile vipaji ambavyo wao wako navyo. Lakini pia wasiogope kujitolea. Vijana wengi hawataki kujitolea. Wanaona kazi za kujitolea ni kama mimi siwezi kupata kitu chochote, mimi siwezi kulipwa, kwa hiyo siwezi kujitolea. Hapana. Wapo vijana ambao wamefanikiwa sana, walianzia kwenye kujitolea. Kwa hiyo unapomaliza chuo, aende mahali akajitolee. Unapojitolea unapata uzoefu, unaendelea kujifunza, unaendelea kuona namna ambavyo watu wanafanya kazi, lakini kuna watu pia wataona ile jitihada ambayo wewe unaionyesha pale. Kwa hiyo unaweza ukajikuta tu kwenye kujitolea ukaja ukapata ajira, ukaja kupata kitu kingine kikubwa kwa sababu watu wameiona ile nguvu ambayo uko nayo. Kwa hiyo mimi nawaambia wasiogope kujitolea, lakini waangalie passion zao, wana passion gani wanaweza wakafanya, kwa sababu unaweza usiajiriwe lakini ukaishi passion yako na ukafanya vizuri kabisa. Lakini kingine, watumie vizuri mitandao. Watumie vizuri mitandao kwa lengo la kujinufaisha na kuwaletea kitu ambacho kitakuja kuwasaidia maishani. Wasitumie muda mwingi mtandaoni kuangalia vitu ambavyo havina msaada wowote kwenye maisha yao. Hizi simu ni nzuri sana, lakini ni mbaya sana kama utazitumia vibaya. Ila ukizitumia vizuri zina manufaa makubwa sana. Naweza tu nikawaambia hivyo.
Ukiachana na matumizi ya mitandao ya kijamii, ni kitu gani ambacho hata mwanao utamani akifanye?
Ukiachia mitandao ya kijamii, hata mwanangu sitamani akifanye.
Ndio.
Sitamani kumuona mwanangu akiishi tabia ambazo mimi kama mzazi wake sizipendi. Yaani natamani vile ambavyo kila mzazi anatamani mtoto wako asome, aje kuwa mtoto mzuri, awe kuwa na maadili mazuri, awe na nidhamu. Kwa hiyo sitamani kumuona kijana akiingia kwenye mkumbo wa vitu vibaya tu kwa sababu ya tamaa na nini. Natamani kuona kijana akifanya vizuri. Kwa hata mtoto wangu sitamani kabisa ajiingize kwenye makundi mabaya, sitamani kabisa ajiingize kwenye vitu vibaya, sitamani kabisa awe na tamaa ambazo wala haziendani na umri wake tu kwa sababu labda anatamani kuwa na maisha au mafanikio yale ya haraka haraka.
Mimi madam nikushukuru sana kwa muda.
Asante sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante.